Mimi ni mlezi, mwalimu wa mlezi wa ASA kutoka shule ya Manga High Secondary School. Wahitimu, wahitimu oye! Naam, siku ya leo ni siku nyeti kwenu, ambapo sherehe ya kuhitimu kwenu kidato cha sita inafanyika. Kwa furaha hii yote tunatamani iendelee kuwepo hata baada ya mtihani, tukajumuike kuwa na furaha baada ya matokeo kutoka. Zaidi tuwatakie mafanikio mema ya juu. Mungu awaongoze zaidi na zaidi. Asante sana.
Ni furaha ya mzazi ni kuona mtoto wake akifanya vizuri. Kwa hiyo nawasihi wahitimu, jitahidini sana kutufurahisha sisi wazazi. Amina.
Maisha yetu sisi wanadamu ni mafupi tena ya kupita, lakini wengi tumesahau, twang'ang'ania vitu vya kupita. Maisha yetu sisi wanadamu ni mafupi tena ya kupita, lakini wengi tumesahau, twang'ang'ania vitu vya kupita. Heri kuchagua jina jema kuliko mali na fedha nyingi. Neema yake Mungu wetu yatutosha, twendeni kwake atuokoe. Heri kuchagua jina jema kuliko mali na fedha nyingi. Neema yake Mungu wetu yatutosha, twendeni kwake atuokoe. Wengi wetu twatumaini fedha na mali hizo tulizo nazo, twajawa kiburi na dharau, twasahau vyote vyatoka kwake. Kiburi na dharau, twasahau vyote vyatoka kwake. Heri kuchagua jina jema kuliko mali na fedha nyingi. Neema yake Mungu wetu yatutosha, twendeni kwake atuokoe. Heri kuchagua jina jema kuliko mali na fedha nyingi. Neema yake Mungu wetu yatutosha, twendeni kwake atuokoe.
Kumbuke hapa tuko ndani ya hekalu. Kwa hiyo mambo yale ya sherehe na kupiga vigelegele basi tutafanya pale pale nje wakati wa kupata chakula. Sawa jamani? Wakati huu tunapoingia kwenye masaa ya mazuri ya kupata neno la Mungu, basi tusimame wote tuweze kupata kuomba. Baba yetu mbinguni, tunatoa shukrani za pekee kwa namna ambavyo wema wako na upendo wako umekuwa pamoja nasi. Umeongoza vijana hawa katika masomo yao. Kuna wale ambao wameanza wakiwa kidato cha kwanza na hatimaye umewafanikisha wamefika kidato cha nne, na baada ya muda si mrefu watafanya mitihani na hatimaye watahitimu kidato cha nne. Lakini kuna wengine pia umeongoza wakiwa katika ndani ya chama cha ASA kwa miaka 2, wakiingia kidato cha tano na hatimaye wanatarajia kuhitimu kidato cha sita. Neema yako na upendo wako zidi kuwa pamoja nao wanapokuwa wamejikusanya hapa kwa ajili ya kufanya mahafali yao. Tunaomba neema yako na upendo wako zidi kuwa pamoja nasi. Masaa haya tunaingia katika masaa matakatifu. Mchungaji wako Pastor Adili anapohitaji kutoa neno lako, Tumie kwa namna ya pekee sana, tuandae sisi ambao ni wasikilizaji, neno hilo litakalonenwa liwe ni chemchemi ya uzima katika maisha yetu. Neno hilo lituandae kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, kwa maana ya kwamba baada ya muda si mrefu utakuja kwa ajili ya kuwachukua watu wako. Tunakualika uwe mwenyekiti tunapoanza hadi tutakapomaliza, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mnasemaje kwa ajili ya rafiki zetu wa Form 6? Wanaasa, Bwana asifiwe. Wale wa Ingwe, Bwana Yesu asifiwe. Wale wa Tarime High School, Bwana Yesu asifiwe. Tunazo heshima kuu mbele za Mungu wetu kuwa hapa Tarime Central kwa lengo maalum kabisa la kumshukuru Mungu kwa tukio kubwa ambalo Mungu wetu amelifanya kwa rafiki zetu waliosoma miaka yote miwili katika elimu yao ya advance. Bwana awabariki sana. Pia tuwashukuru ndugu zetu washiriki na viongozi wa kanisa la Tarime Central, wazee wa kanisa na mchungaji, najua yuko mahali fulani kwenye vikao kadha wa kadha. Tunawashukuru sana sana kwa kutukaribisha hapa Tarime Central. Wahitimu, mnasemaje kwa ajili ya Tarime Central? Na kwaya yao makini imeimba, na kwaya vijana pia tumeona mahali fulani wapo, wazee wa kanisa pia wanawajibika kwa namna ya pekee sana. Mungu awabariki sana. Wazazi pia ambao wamefika hapa kutokea maeneo kadha wa kadha, wazazi, Bwana awabariki sana. Kanisa limefurika, mafuriko haya sio ya kawaida, ni mafuriko ambayo ni makubwa mno, ikionyesha kwamba watu wanatambua kwamba Mungu anapaswa kuitwa. Nami hapa nimesimama kwa neno la ufunguzi. Ni neno ambalo linakwenda kututia moyo watu wote tulioko hapa, sio wanafunzi peke yao tu, wote, kila mmoja aliyefika hapa, tunayo haja ya kupata matumaini katika maisha yetu. Hivyo basi niwakaribishe wote kwenye kipindi hiki ambacho kina upekee wake na Mungu wetu anao mpango na maisha yetu. Bwana asifiwe. Tuombe tena. Baba yetu na Mungu wetu, imekupendeza leo kuwa hapa Tarime Central na kuwa na wanafunzi hawa Form 6 na wazazi pia ambao wako hapa na wengine wanaasa ambao wamekuja kuhudhuria katika mahafali haya ya wanaasa. Tunaomba Roho Mtakatifu, Mungu wa pekee ambaye anasema nasi tunapoenda kufungua maandiko matakatifu ambayo yamejaa heshima zako Mungu wetu, yamejaa utukufu wako Mungu wetu, nami napoenda kuyasoma na kuyatumia haya, nitumie tena kwa ajili ya utukufu wako. Tunasema asante, maana umesikia. Tunaomba kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen. Biblia imejaa maneno mengi ambayo yanazungumzia elimu, mengi tu ambayo hatuwezi kuyamaliza hapa. Yako mengi mengi ambayo yanazungumzia elimu, na kwenye kitabu cha Mithali sura ya 16 fungu la 21, kitabu cha Mithali sura ya 16 fungu la 21 anasema, aliye na hekima moyoni ataitwa mwenye busara. Waliojawa na hekima moyoni, haleluya! Yaani ambao katika mioyo yao wana hekima moyoni, the wise man. Hao ndio watu ambao wanatafutwa, watu ambao wana hekima katika mioyo yao. Ulimwengu ambao vijana wamechanganyikiwa, ulimwengu ambao wasomi wamechanganyikiwa. Hivi karibuni nasoma kwenye mitandao, naona watu wamechanganyikiwa sana. Yaani pale ambapo unaona ndoa ya jinsia moja inafungwa kati ya mwanaume na mwanaume, ndipo wakati ambapo Mungu anatafuta vijana wenye hekima moyoni ambao hawatishi na mambo ya dunia. Wakisema ndoa ya wanaume na wanaume wanaoana, wao wanasema neno la Mungu linakataa. Maeneo mengine mataifa wanasema eti wameendelea, yaani wanawake na wanawake sio kwamba wanaoana. Bwana anatafuta mabinti watakaosimama akisema hapana, hili silo neno la Mungu. Na mbwa naye amefundishwa kwamba atamachi na anajua namna ya kutikisa mkia wake namna fulani hivi, anakwenda na binti naye amesimama amevaa shela yake. Ndio ulimwengu ambao tunaenda nao, na Mungu katika ulimwengu huo anatafuta vijana ambao watakuwa na hekima moyoni mwao. Kwa kama unatafuta kichwa cha somo unaweza kusema mwenye hekima moyoni. Haleluya.
Bwana asifiwe. Pamoja na elimu tulizo nazo, atakuwa na jina atakalopewa. Hilo jina lake la thamani sana. Na hapa anasema kwamba huyu mtu ni mtu ambaye sio kawaida, maana anasema utamu wa maneno huongeza elimu. Baadaye tena unaenda chuo kikuu miaka mitatu minne yote ile utakayosoma, alafu unaonekana mtu wa ajabu ambaye tabia yako ni ajabu. Bwana anataka akupe jina jipya. Haleluya! Msomi ambaye akitembea barabarani wanasema tumekutana msomi ambaye amesoma, lakini ni msomi mwenye busara. Moyo wake mwenye hekima hufundisha kinywa chake. Yaani ukikutana binti ambaye ni hekima, mimi huwa nawaambiaga hawa binti, hata kama mvulana humpendi, yaani anakuja na macho yake makubwa kama gololi, humpenda na kuchumbia kama ni wale ambao wamefika kuoa, sio nyinyi. Wale ambao wamefika kuoa, hata kama na macho kama gololi, humwambii tokea hapa ni macho kama gololi. Ah, ambaye kaka sorry, tena mmesoma, yaani anambia kaka sorry, tumuombe Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Kiustaarabu tumuombe Mungu, alafu yeye atapata majibu. Sasa unaenda kule unaomba na wewe pale unamuita Mungu, alafu moyo wako unaelekeza. Sio kumwambia nione ni macho. Na nyinyi wavulana pia wengine unamchumbia dada na yuko serious. Maandiko yako moyoni mwake. Wewe unamchumbia kwamba ufanye zinaa na yeye anakuambia kwamba Biblia inakataa. Na anakuambia Biblia inakataa kwamba tusizini. Watoka hapo unamwambia nione kule kichwa sio na nini. Siku nyingine umekaa huko umechumbia, wengine wamekukataa, ukitaka kumrudia yule na amesoma sasa, mawazo yanagonga gonga moyoni. Walio na Yesu watafundisha vinywa vyao kutamka maneno mema. Bwana asifiwe. Moyoni kuna maneno yaliyoshiba, yaliyosheheni baraka za Mungu. Na anasema huyu mwenye hekima hufundisha kinywa chake, huzidisha elimu ya midomo yake, anaizidisha kila wakati. Na hii ndio elimu ambayo wazazi tunaitafuta. Hii ndio elimu ambayo hata kama mtu hajui kusoma na kuandika, lakini kuna elimu ya kufundisha midomo yetu namna ya kusema. 6 na form 6 zamani sema 9. Wanasa, hongereni sana. Yaani mmejitahidi mno. Bwana asifiwe. Kwanza mmependeza kweli kweli. Simpunge mikono yenu sasa nione kama mnapunga kisomi. Haleluya. Nimeona jamani, Bwana asifiwe. Mzee wa kanisa nafikiri umeona upungaji wao, sio ule wa kishamba. Makoba si umeona mwenyewe? Yaani wanapungia tu hapa. Bwana asifiwe. Yaani wanapunga kisomi zaidi, yaani wanapungia tu hapa hivi. Unajua kuna upungaji wa kishamba kishamba, yaani mtu anapunga tu ni kienyeji namna fulani, hawa wanapungia tu namna fulani. Wapendwa, mnaenda mbele yenu kuna mitihani ipo ya form 6. Leo kufanya mahafali ya ASA sio kumaliza, mitihani haijaisha. Lakini naomba niwahakikishie, kwa kuwa mmeamua kumheshimu Mungu hivi na mmekuja kwenye mahafali hivi, Bwana yuko nanyi. Na naona kabisa Roho wa Bwana akiwa ndani yenu. Na kwa kuwa mmeamua kumtafuta Bwana, Bwana hatawaacha. Tufanyeje sasa? Kazi mlio nayo mbele yenu ni kwenda kuomba zaidi, kuongeza maombi. Hata kama mtihani wa mwaka ulipata division 1 ambayo ina maana sana, isikupe kiburi, hiyo isikutishe. Lakini pia hata kama ulifanya mtihani wa mwaka, ukiangalia matokeo yako unataka kuyakimbia hayo matokeo, Bwana atayabadilisha. Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko. Bwana asifiwe. Ni Mungu ambaye anaweza kaleta kitu fulani hivi, yaani unaingia kwenye mtihani ukiwa na ushindi tayari mikononi mwako. Kwamba hiki hujakisikia mahali popote. Wakati tunasoma form 6, tukafanya mtihani wa mwaka, afu namalizia malizia hivyo. Ule mtihani wa mwaka ukaja pale tukafanya, na kwamba sikuwa na uwezo, yaani basi kama panic fulani nikaja pale nikafanya mtihani. Matokeo yalipotoka pale nikawa nimekuwa wa pili kutoka mwisho. Nikapanic nikasema hivi imekweje? Yaani wa pili kutoka mwisho. Nikamwambia rafiki yangu mmoja, nani mchungaji, nimkurugenzi mahali fulani sasa hivi. Nikamwambia haya matokeo Bwana ameruhusu hivi kwamba